Ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Haya maneno Yesu Kristo ni Bwana yako kwa herufi kubwa. Zingine zote humu ni herufi ndogo, kasoro tu pale inapoanza sentensi. Lakini haya maneno Yesu Kristo ni Bwana, hata wewe mtazamaji, msomaji, fungua Biblia yako, soma andiko hili, utakuta limeandikwa Yesu Kristo ni Bwana, ni herufi kubwa. Kwa nini umewekewa herufi kubwa hapa? Ni kukukumbusha, ni kwa sababu ya ile tuliyosoma. Tunza neno hili Bwana au Mungu lionekanapo kuandikwa kwa herufi kubwa, ni kuonyesha hilo jina tukufu la Mwenyezi Mungu Yehova. Sasa Yehova ilikuwa wakati wa Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya tunatumia jina gani? Yesu. Je, ni kweli Yesu ndiyo mkuu? Ndiye Mungu mkuu? Ndiyo. Kitabu cha Tito, Tito sura ya 2 mstari wa 13. Na andiko hili kuna mwalimu mwenzangu mmoja, sijui kama naweza nikamtaja jina. Kuna mwalimu anaitwa Francis Ndacha. Andiko hili yeye anasema limekosewa.
Anasema limekosewa.
Forbid, God forbid.
Okay.
Yaani mtoto wa juzi eti leo anasema andiko hili limekosewa.
Andiko la kwenye Biblia amesema limekosewa au anasema mnakosea nyinyi mnaolisoma na kulitafsiri?
Yeye anasema limekosewa. Andiko hili linasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa yeye huwa anasema kwa nini huku Biblia imuite Mungu Mwana, alafu tena huku Biblia imuite Mungu mkuu? Kwa hiyo yeye anataka libaki lile la Mungu Mwana ili andiko lake la Wakorinto wa kwanza 8:6 la kwamba kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba libaki na nguvu. Umeona hapo? Ndio maana nimekuambia huwa anaongea hayo. Lakini unaona hapa Biblia inasema Yesu ni nani? Ni Mungu. Yesu ni Mungu mkuu. Anapataje umungu mkuu wakati kuna wakati aliitwa Mungu Mwana? Hapa manake amerudi kwenye mamlaka yake. Na pale kwenye mamlaka yake pakoje? Pale kwenye mamlaka yake amerudi mbinguni, ambako kule mbinguni kwenye kiti cha enzi kuna nafsi hizi? Kuna nafsi tatu. Naomba nizisome kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 22. Inasema hivi kuanzia aya ya kwanza. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Naomba tuende taratibu hapa. Hapa kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Mwana-Kondoo ni nani? Yesu. Na hapa pametajwa Mungu. Alafu panatajwa mto wa maji ya uzima. Hivi vitu vyote, yani kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, kwenye hicho kiti cha enzi yanatiririka na maji ya uzima. Haya maji ya uzima ni nini? Naomba tumuulize Yesu, atufafanulie Yesu mwenyewe. Katika Yohana sura ya 7, hebu tuanze ule mstari wa 37 tutafika mpaka wa 39. Anasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Umeona haya maji ya uzima? Ule mto wa maji ya uzima kwenye Ufunuo 22:1 ambao unatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Na cha mwana kondoo. Kumbe na maji ya uzima yanatoka pale pale. Yesu anafafanua kwamba hayo maji ya uzima ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kumbe nafsi tatu zote ziko kwenye kiti cha enzi. Na hapa panasema Yesu alikuwa anaongea habari ya Roho ambaye angekuja baadaye, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Hapo kabla hatujaenda mbali sana, tusije tukamchanganya mtazamaji hapa. Unasema, tunasema Biblia ndio inasema Yesu ni Mungu mkuu.
Ndiyo. Yes.
Yohana amepata ufunuo kwamba kuna mto unatiririka ukitoka katika kiti cha enzi mwenyewe, manake
Cha Mungu, cha Mungu na cha mwana kondoo.
cha Mungu na cha mwana kondoo.
Ndiyo.
Sasa inakuwaje Mungu mwenyewe awe, yani Yesu tunasema ni Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe ni yupi na mwana kondoo hapa anakuwa ni yupi? Kwa sababu hapa tumeshasema Mungu ni mwana, mwana ni Mungu mwenyewe.
Iko hivi, tunaongelea habari ya utatu. Sawa, usisahau mada yetu.
Mada yetu ndio ni utatu. Nataka tu hapo kidogo tu kabla tujamchanganya mtazamaji kwamba kwa sababu sisi tumeshasema Yesu Kristo, yani Biblia ndio imeshasema Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mkuu mwenyewe.
Ndiyo.
Pale kuna kiti cha enzi cha Mungu Baba, alafu kuna kiti cha mwana kondoo ambacho ndio kinatoa hiyo mito. Hiyo yote tuiache kwanza. Nataka tu hapa sasa tunachanganyaje pale kwenye vile viti viwili ambavyo kuna mwana kondoo na Mungu ambaye tena Yesu Kristo huko ambaye ndio mwana kondoo tunaona tena ni Mungu mkuu mwenyewe.
Sikiliza. Unajua unaposema Yesu umetaja jina la Mungu.
Kwa hiyo hakuna viti viwili.
Si hapa pamesema kiti, kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Haijasema viti.
Na ile katika kanuni ya imani ni Nicene Creed inasema amekaa kuume kwa Mungu Baba, toka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Amekaa kuume, manake Mungu yupo, yeye amekaa kuume.
Ndiyo.
Hapo katika kiti cha enzi kwa ufafanuzi wako unaonyesha kwamba ni kiti hicho ambacho Mungu na mwana kondoo ndio yule yule mmoja.
Ndiyo. Mimi nimetaja nafsi.
Ndio.
Kumbuka tuko kwenye utatu.
Kwenye utatu sawa kabisa.
Ndio ninakuonyesha kwamba kwenye hicho kiti cha enzi cha Mungu pale pametaja Mungu jina au Mungu sifa au cheo.
Ametajwa Mungu Baba afu mwana kondoo.
Mungu pale limetajwa jina la Mungu au kimetajwa cheo cha Mungu?
Jina. Manake ile Mungu ni cheo.
Yes. Sasa jina lake nani? Jina lake Yesu Kristo katika Agano Jipya.
Okay.
Tunakwenda sawa?
Nenda sawa.
Lakini katika utatu wao huo kwenye kile kiti cha enzi, kwa nini anaitwa mwana kondoo? Ndio pale nilipokuambia kwamba linapofika kwenye jukumu la ukombozi, unaona anayetokeza mbele ni nani? Mwana kondoo Yesu. Tunakwenda sawa? Haya, kazi ya ukombozi Yesu kaikamilisha. Karudi mbinguni. Ameketi kwenye hicho hicho kiti hicho hicho cha enzi kwenye mkono wa gani? Mkono wa kuume. Kwenye kiti cha enzi hicho hicho katoka nani sasa?
Roho Mtakatifu.
Amekuja kwetu. Ametoka kwenye kiti hicho hicho. Kwa hiyo nafsi zote tatu ziko kwenye kiti hicho hicho, isipokuwa namna zinavyokuja duniani zinakuja kwa utaratibu wa mpangilio wa wokovu. Itafika tena pale mwisho, itakuja tena nafsi ya nani?
Mwisho kabisa atakuja Yesu Kristo kuhukumu wazima na wafu.
Yes.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana mtangazaji hapa nikasema mtu anayesema anataka one ndani ya Biblia pameandikwa mimi Mungu ni nafsi tatu,
Hiyo hata hiyo.
huyo bado kiwango chake cha ufahamu ni kidogo. Lakini pia mtu mwingine akisema kwamba ile Wakorinto wa kwanza 8:6 kwamba kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba. Kila wakati nimekuwa nauliza kwa nini iseme aliye Baba? Kwa nini isiseme tu kwetu sisi Mungu ni mmoja? Iishie hapo. Lakini ukisema aliye Baba, maana yake kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Mwana na Mungu Baba, tunawasema katika nafsi zao.
Nataka uimalizie hii kidogo unayozungumzia hii. Alafu nina swali moja hasa la kuhusiana, yani nataka nijue kama bado naelezea kuhusiana na Roho Mtakatifu au nikuulize moja kwa moja swali.
Nimalizieje? Maana hebu lete swali, lete swali. Nimesema hivi, nilitaka nikuoneshe Kwamba kwa sababu hapa ilionekana tunaongea habari ya Baba na Mwana, hamna shida. Na wewe niliponukuu katika Mathayo 28:19 ukasema hiyo habari ya mkawabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo haina shida. Nikamwambia hapana. Kwa nini useme haina shida alafu watu waje wahoji vibaya?
Wanahoji kwenye Mungu Mwana
Wanahoji kwenye Mungu Mwana na Mungu Roho. Ndio maana nikarudi kwenye kitabu cha Ufunuo 22:1 kwamba kisha nikaona kiti cha enzi ambacho mto wa uzima, maji ya uzima yanatiririka kutoka kwenye kiti hicho.
wa uzima, maji ya uzima.
Ndio maana nikakwambia tayari hapo zinaongelewa nafsi tatu. Huo mto wa uzima Yesu amekuja kuufafanua mwenyewe kwamba ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo manake kwenye kiti cha enzi ziko nafsi tatu. Iko nafsi ya Baba, si tunasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi kuna nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Ukafika mahali nafsi ya Baba nafsi ya Baba na ya Roho Mtakatifu zikamtuma, nafsi ya Baba ikaituma nafsi ya Mwana ichukue mwili kuja duniani kwa ajili ya kuja kuokoa. Kuna kamchakato kake pale mpaka binadamu aje afananishwe na kondoo. Ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:29. Yesu akamaliza mchakato huo. Tunakwenda sawa? Akafufuka. Alipofufuka akarudi kwa nani? Kwa Baba. Ile Yohana 20:17 Yesu anamwambia yule mwanamke, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Tayari hapo nafsi ya mwana imeshakamilisha habari ya ukombozi, inarudi wapi? Inaenda kwa Baba. Haya, Yesu zile siku 40 alizokaa hapa anataka kurudi kwa Baba, akaketi mkono wa kuume wa Baba. Akasema hapa hapa, jamani, kule ninakotoka sisi katika utendaji wetu tuko wangapi? Tuko watatu. Sasa ninapoenda mimi naenda kumtuma katika wale watatu, naenda kumtuma Roho. Lakini huyo Roho naenda kumtuma ndio atakaa nanyi hata milele mpaka nitakapowajia tena. Kwa hiyo nitaenda kumwambia Baba, yani umeona hiyo kanselo baraza hilo? Nitaenda kumwambia Baba, Baba atawatumia huyo msaidizi Roho Mtakatifu kwa jina langu. Umeliona hilo baraza? Kwa hiyo manake tayari tu hapo hilo baraza tu linakuonyesha kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Mungu Mwana amemaliza na kweli akaenda. Baada ya kwenda tu siku ya 50 tangu mwana ameenda, akashuka nani? Ndio tuliye naye mpaka leo. Kwa hiyo yule aliyeko mbinguni kule amebaki kwenye mkono wa kuume, kwenye kile kiti cha enzi amebaki mkono wa kuume, na Baba yuko pale. Nani ambaye hayuko pale sasa? Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko wapi sasa? Yuko huku. Lakini wakati Roho Mtakatifu ameletwa huku duniani, anawasiliana na kuongea kila kitu na zile nafsi mbili zilizoko kwenye kiti cha enzi mbinguni kama tulivyosoma.
Mwalimu Daniel, hapo nilitamani turekebishe kidogo kabla tujamia kwenye swali lingine. Tukisema Roho Mtakatifu hayupo pale mbinguni itakuwa sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu tumesema Ufunuo wa Yohana unaona kwamba una mito inayotiririsha maji ya uzima. Maanake maji ya uzima chanzo chake ni pale kwenye kiti cha enzi, ambayo hayo maji ya uzima ni Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, kutoka pale kwenye kiti cha enzi kuna hayo maji ya uzima kuja kutiririka mpaka kwetu, kwa asili ya maji inavyokuwa na kwa asili ya Roho. Tunakuja kurudi kwenye lile neno lako la Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ni Mungu Roho. Tunaona hiyo hapo tunaweza tukaikataza, yani tukaielewa kiutofauti. Kwa nini? Kwa sababu mito ile inatiririsha. Kwa hiyo kule kwa Baba haitoki na kwetu haikauki. Yani sio kwamba inakata, kwa sababu bado inatiririsha, inaleta. Yani Roho Mtakatifu anazidi kuja kwetu, na wala sio kwamba kule kwa Baba anatoka, anakuwa amebaki. Kwa hiyo anabaki kule kule kwa Baba.
Nilichoongelea hapa nilimaanisha kwamba utendaji wa sasa ni zamu ya nani?
Roho Mtakatifu kwa
Ndicho hicho ninachokiongea, kwamba tukisema leo kwamba kwa mfano tukiwa kwenye ibada kanisani, tunayemuomba atusaidie kutubu, atusaidie kumjua Mungu na atusaidie kufafanua yale Yesu aliyosema, tunamuomba nani?
kufafanua, tunamuomba Roho Mtakatifu atufunulie.
Asante sana.
Lakini tunapoomba huwa tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo mwanao.
Ni kweli, yani sasa si huyo Roho Mtakatifu amekuja kupitia jina la Yesu? Kwa hiyo tunamwambia Roho Mtakatifu utufunulie yale ulioambiwa na Yesu. Tufunulie, kwa sababu Yesu ndio aliyekutuma wewe kuja huku. Hicho ndio ninachotaka na ndio nilichokuwa nataka watu waweze kujua. Kwa hiyo nilipokuwa nasema kule hayuko, nikimaanisha hajabaki kule, umefika zamu ya utendaji wake kutoka kwenye kile kiti cha enzi. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi hivi tunavyosema amebaki Baba na Mwana ambaye yuko mkono wa kuume. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata kama anarudi pale, lakini ikitokea mahali sisi tunamhitaji, haji Mwana, anakuja nani? Anakuja Roho Mtakatifu, ambaye anaporudi kule Roho Mtakatifu akitaka kufanya hapo hapo anawasiliana haraka na Mwana na anawasiliana haraka na Baba kwamba jamani, kuna huyu mtu hapa anahitaji uponyaji, huyu mtu hapa anahitaji hivi, huyu mtu hapa anahitaji kutubu.
Sawa. Sasa hili ni swali la mwisho kwenye upande wa utatu.
Ndio.
Utatu, kwa kumnukuu mwalimu ambaye tayari nimetoka kumhoji, Mwalimu Ndacha, ni fundisho ambalo shetani amesema katika kawaida katika hizi imani huwa inakuwepo imani ya kweli, alafu kuna photocopy inatolewa. Hiyo sasa ndio inakuwa na ushetani, kwamba kitu kinaitwa kama kile kile, ili mradi tukuje kuwapoteza watu wasimfikie Mwenyezi Mungu, ili mradi wasimfikie Yesu Kristo, wasimfikie Roho Mtakatifu. Hilo neno linakuja. Ndio hapo nakuja sasa, nataka historia ya Utatu Mtakatifu kuingizwa katika mafundisho ya waumini ili wapate kuelewa kwamba Utatu Mtakatifu tumuite mtu Mungu Baba, tuite Mungu Mwana na tuite Mungu Roho Mtakatifu. Na umeshasema hata huko nyuma tayari kumekuwa na utata kwamba watu ilikuwaje wakaanza kubisha na ilikuwaje yaliingizwa kwenye mafundisho. Mwanzo umesema chanzo chake ni kwa Yesu mwenyewe, lakini watu walioyaingiza hayo maandiko, hilo fundisho la utatu ni kina nani walikuwa wanaingiza? Kwa sababu kwa ambao wanatumia kabisa rasmi tunajua na mpaka kwenye katekisimu ni Wakatoliki. Sasa waliokuwa wanaingiza mpaka wenzao wanakuja kuwakataza ni kina nani walioingiza kwamba sasa hivi tujifunze hilo ili tuone kwamba je, hili neno tunalolipigania, hili fundisho tunalitaka ni la Mungu mwenyewe au ni kweli ni fundisho la ushetani kama Mwalimu Ndacha alivyokuwa anaongea?
Okay. Sasa kwanza kinachonisikitisha mimi, ukisema fundisho la utatu ni la kishetani, hilo neno linanisikitisha. Yaani unamaanisha Yesu ni shetani. Mungu apishe mbali. Mungu apishe mbali. Mungu apishe mbali. Kwa sababu aliyetuambia habari za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hajatamkwa mwingine yeyote zaidi ya nafsi ya pili ya uungu. Kwa sababu yeye anaelewa kwenye kile kiti cha enzi kwamba wamekaaje. Sasa huyu uliyesema nani aliyaleta haya mafundisho ya namna hiyo? Ukifuatilia historia ya kanisa, wako watu wanaitwa kina Arian. Kuna mtu mmoja anaitwa Arian, alianzishaga naye mafundisho ya namna hiyo. Na hapa mtangazaji umesema hiyo imani ya ufundisho kwamba eti ililetwa na Wakatoliki. Sasa mimi hapa nilikuwa nasoma maandiko, sijasoma hata kitabu kimoja cha Wakatoliki hapa. Mimi nimesoma Biblia. Ukatoliki umeanza mwaka 313 baada ya Kristo. Hapa mimi nasoma ya karne ya kwanza. Hiyo ya Katoliki ya karne ya 4. Sasa utasemaje kwamba Wakatoliki ndio wameleta? Ndio maana ninajaribu kuonya kwamba maandiko yote mimi niliyotoa yametoka ndani ya Biblia. Na kwa sehemu kubwa nimemnukuu Yesu mwenyewe.